Mwanzo 6 pale 17. Mungu anasema, natazama nitaleta gharika juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili, chochote chenye uhai kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa. Haleluya, watu wa Mungu. Akakasirika, lakini anamwepusha Nuhu kwa sababu Mungu aliangalia Nuhu ni mwenye haki. Na siku zote Mungu aliposhusha ghadhabu ya kuadhibu watenda maovu, hakuwahi kuruhusu mtenda maovu afe, yani mwenye haki afe na mtenda maovu. Alikuwa anawaseparate. Hata ukisoma Ezekiel anasema baba hatachukua maovu ya mtoto, mtoto hatachukua maovu ya baba yake, mama hatachukua maovu ya mwanaume, wala baba hatachukua maovu ya mtoto. Kwa hiyo mwisho wa mtu, ile personal end ilitokea, chanzo kikubwa ilikuwa ni maovu, chanzo kikubwa ilikuwa ni dhambi. Kumbe unapoingia kwenye maovu unapunguza miaka yako ya kuishi. Nchi inapoingia kwenye maovu inapunguza miaka yake ya kuishi. Haleluya. Pamoja na huyo huyo aliyeruhusu maovu, naye amepunguza miaka yake ya kuishi. Aliyekataa kukemea maovu, naye anapunguza miaka yake ya kuishi. Biblia inasema, haleluya watu wa Mungu, kwamba dhambi ni uasi na atendaye dhambi afanye uasi. Soma ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4, anasema dhambi ni uasi, kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Lakini Mungu anasema kama mwanadamu atamcha yeye, ataamua kukataa uovu, na ataamua kumkataa shetani, ataamua kuacha ushoga, ataamua kuacha usagaji, ataamua kuacha uzinzi, ataamua kuacha uovu. Watu watakataa. Kama wakikataa wakagairi, wakaacha kuabudu sanamu, Mungu anasema atagairi, kwamba dhambi ni uasi na kila tendaye dhambi afanye uasi. Lakini mwanzilishi wa uasi ni nani? Ni shetani mwenyewe. Sasa unafikiri shetani kwamba hapo tangu alipoumbwa kwamba alikuwa ni muasi tangu mwanzo? Alikuwa yuko vizuri, lakini baadaye akaharibika. Aliporuhusu ile nguvu mbaya ikaingia ndani kamvaa, ndipo uasi ulipoingia akajiru. Ndio maana tunasema dhambi, chanzo chake cha dhambi, chanzo chote ni shetani, chanzo cha uasi ni shetani. Soma ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Amen. Yeye hutenda dhambi tangu mwanzo. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa yeye hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa hiyo inapofika mazingira dhambi imeingia, mwisho wa mtu unaingia kirahisi. Sasa unasema mchungaji, ina maana wote wanaokufa kwamba hao ni wenye dhambi? Nataka kukuonyesha ya kwamba inapotokea mtu anatenda dhambi, basi mwisho wake unaweza akaondoka duniani kabla ya muda wake wa kuishi duniani. Yaani ule mwisho wake unaingia kabla ya muda wake wa kufa. Kama alikuwa amebakisha miaka 40, maana yake anaweza kafa huko mbele, alikuwa na ziada miaka 40, lakini kilichopunguza miaka yake ni ghadhabu ya Mungu iliyoshuka kwa sababu ya dhambi anazozifanya. Maana unaona hata anavyolia anaonyesha mzigo wake ni mzito sana, na analia amebeba mzigo mzito sana. Haleluya watu wa Mungu. Kama mtoto amebeba ndoo ya maji, ni rahisi kumsaidia kwa sababu unaona jinsi anavyohangaika, amebeba mzigo mzito. Lakini mtu akibeba mzigo wa dhambi ni ngumu kumsaidia. Haleluya watu wa Mungu. Ni ngumu kumsaidia, maana ni rahisi kumsaidia mtu mzigo unaoonekana, Lakini mzigo ambao haonekani ni ngumu kumsaidia mtu. Kwa lugha nyingine, mzigo wa dhambi unaweza ukaonekana dalili yake, lakini ulivyomuua mtu na ulivyomlemea mtu, kiasi ambacho umemlemea mtu, wakati mwingine hauwezi kuona jinsi ambavyo ni mzito kwake. Lakini unaweza ukawa unamlemea mtu kwa namna ya ajabu sana, anatembea ana mzigo mzito moyoni. Mzigo unaonekana ni rahisi kumsaidia mtu, yaani mzigo usionekana ni ngumu kumsaidia mtu. Mzigo wa dhambi hauwezi kuonekana, ndio maana ni ngumu sana kumsaidia mtu. Hata ukimsaidia yeye anajiona uko sawa. Amnoni anaulizwa kabla ya mwisho wake, maana yake dhambi yake kumtengenezea mwisho. Amnoni anaulizwa na rafiki yake Yonadabu. Ama Yonadabu anamuuliza Amnoni, mbona rafiki yangu Amnoni unaendelea kukonda? Amnoni akaendelea kujikaza. Kumbe Amnoni ana mzigo ambao hata rafiki yake hakujua. Ana mzigo mzito, amemtamani Tamari. Hali ile ya Tamari kwa ni kubwa sana. Amemtamani dada yake. Wakati amemtazama Yonadabu akaanza kumhurumia, maana hakuwa anajua. Mwenzake akamwambia Amnoni, akamwambia Yonadabu, anasema amemtamani dada yake Tamari. Akamwambia hiyo ni kazi ndogo tu. Kama ndivyo ambavyo watu wamejikuta wana misiba ndani ya mioyo yao, maisha yao yameharibiwa, lakini marafiki wamekuwa chanzo cha kupoteza maisha yao. Walikuwa ni watu wazuri, lakini wao wamepotea. Ni chanzo cha kupotea walikuwa ni marafiki zao. Hawakupenda kupotea, lakini marafiki wakawapoteza. Unaruhusiwa kumpenda kila mtu, lakini huruhusiwi kumfanya kila mtu awe rafiki yako. Maanake lazima uwe na uwezo wa kuchagua ni nani awe rafiki yako. Yonadabu rafiki yake na Amnoni, Yonadabu akamwambia, rafiki yangu Amnoni, sikiliza, jifanye kama unaumwa, na baada ya kuwa uambie wakuletee chakula, na dada yako huyo huyo unayemtamani Tamari, umwambie akuletee chakula, alafu baadaye uambie wote wengine watoke, abaki dada yako anakulisha. Huyo ni rafiki yake ambaye ni Yonadabu, anamshawishi Amnoni, anamtengenezea mazingira ya kile ambacho hakukielewa. Kama ambavyo na wewe wakati mwingine unaweza kutengenezwa mazingira ambayo wakati mwingine hukuyaelewa, akatengenezewa mazingira ili aweze kunasa. Ambavyo marafiki wamewapoteza watu wengi sana. Unaruhusiwa kumpenda kila mtu, lakini huruhusiwi kumfanya kila mtu awe rafiki yako. Lazima uwe na uwezo wa kuchagua rafiki. Na marafiki lazima, kama vile ndege wanaofanana, lazima watembee eneo moja, lazima waruke pamoja. Huwezi kunidanganya uko sawa kama rafiki yako namuona hata macho yake yanaonekana bado hamtaki Kristo, hata mavazi yake yanavyoonekana hamtaki Kristo, hata tembea yake anaonekana hamtaki Kristo, halafu kanidanganya kama uko sawa sawa. Maana ndege wanaofanana lazima waruke pamoja, hiyo ni kawaida. Yeye Yonadabu akaendelea kumshawishi, na Amnoni akamsikiliza, akafanya vile vile. Walipoleta chakula, Amnoni akasema najisikia kuugua sana. Kumbe alikuwa anafanya acting. Anasema ondoeni wote, dada yangu abaka ananilisha. Akambaka dada yake Tamari. Hiyo ni hatari sana. Na kwa sababu dhambi inapoingia ndio chanzo cha mwisho wa mtu. Haleluya, haleluya. Amnoni alikuja kufa kifo kibaya sana. Kumbe dhambi inaweza kupunguza hata miaka ya nchi kukaa na usalama. Mungu akaruhusu nchi kapigwa kwa sababu ya dhambi, na ndicho kilichotokea. Nchi, mji wa Sodoma na Gomora ukapigwa na dhambi kubwa iliyowatesa Sodoma na Gomora. Ilikuwa ni dhambi kubwa iliyotawala zaidi, ilikuwa dhambi ya ufiraji. Maanake ule ushoga ndio dhambi iliyokuwa imetawala Sodoma na Gomora. Ule usagaji ndio uliokuwa umeshamiri ndani ya Sodoma na Gomora. Watu walibadilisha matumizi ya asili, wakaanza kutumia matumizi mengine. Hata wale walioko ndani ya ndoa wakageuza matumizi, wakaingiza na ushoga, Wakaingiza usagaji. Mungu akakasirika, akasema nataka sasa mwisho wa watu hao ufike, yatosha. Lakini kabla Mungu hajaangamiza, huwa siku zote anatuma ujumbe, akasema waambie watu wa Sodoma na Gomora, maana nimekasirika kwa sababu ya maovu yao. Hakuna mauti iliyoingia ndani ya mtu kabla Mungu hajamuonya mtu. Hakuna mauti iliyoingia ndani ya familia kabla hajaleta maonyo ndani ya familia hiyo. Hakuna mauti na mwisho wa familia uliingia kabla Mungu hajaleta maonyo ndani ya mtu huyo. Hakuna mauti iliyoingia ndani ya nchi watu ovyo, kama ambavyo imetokea matetemeko ya ardhi yanayovua watu kabla ya Mungu kuleta maonyo. Mungu anaweza akaleta maonyo hata kwa watu ambao usingeweza kuwazania. Mungu akalia kupitia Ibrahimu, akaona lia Ibrahimu, akamwendea Mungu kwamba, maana Mungu alimwambia siwezi kupiga Sodoma na Gomora bila kuongea na rafiki yangu kipenzi Ibrahimu. Mungu akamwambia Ibrahimu, mwanangu, ninakuja, maana nimeona dhambi zao, wamezini mpaka na mawe, mioyo yao imeharibika, wamebadilisha matumizi ya asili, wameishi na ushoga. Hasira Mungu ikawaka. Mungu akamwambia Ibrahimu, siwezi kuyafanya haya bila kukuambia mwanangu, kama ambavyo hawezi kufanya haya ndani ya nchi yetu bila kutoa taarifa kwa mtumishi wake Mchungaji Ndei, na wengine wakapaza sauti ili watu waache ushoga, waache ujambazi, waache ufiraji, waache usagaji, waache dhambi walizozigeukia. Mkuu wa mahali pale, yeye akaona kama ni mchezo. Ibrahimu akamlilia Mungu, maana hatupendi watu wafe kabla ya kuokoka. Ibrahimu akamlilia Mungu, akasema Mungu sikia, inawezekana wakapatikana 50 angalau ndani ya watu mamilioni wa Sodoma na Gomora wenye hofu ya Mungu ambao watakubali toba. Najua, je, utaangamiza? Mungu asema kama wakipatikana hao 50 yatosha mimi kushusha, mimi kuepuka adhabu ambayo nilikuwa nimeamua nishushe juu ya nchi. Akasema Ibrahim, inawezekana wakapatikana watu 45, je, utaangamiza? Mungu akasema kama watapatikana 45 sitaangamiza. Lakini anajua Ibrahimu ya kwamba mioyo ya watu ni migumu, hata kama wakiona hatari. Hey, kama mtu ambaye yuko ndani ya giza, kamba anaweza kakanyaga, hata kama mwenzake akimwambia ile nyoka, asema ni kamba, kama sio kamba, kama sio kamba labda itakuwa ni mnyororo tu. Anajipa kwa kiburi, ujasiri wa kijinga wa kipepo, anaenda na kanyaga hapo, anashangaa mwisho wake unaingia, kwa sababu nyoka mwenye sumu akishamuuma mtu maisha yake yameishia hapo. Haleluya, watu wa Mungu. Na hiyo ndio personal end. Akajipa moyo, akasema inawezekana kwa kuwa najua watu hawa wana mioyo migumu, na hiyo ndio asili ya mwanadamu. Wanadamu ni wagumu kugeuka, hata wakiwa kanisani bado wakisikia injili hawezi kuigeukia injili. Kama inawezekana wakapatikana 30 akapunguza tena. Mungu bado rehema zake hapendi mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake afe kirahisi, maana amemgharamikia. Haleluya. Lazima inawezekana hata hao 30 wakipatikana bado sitaangamiza. Akashusha mpaka 20, akashusha mpaka 10, lakini akasema yatosha, Mungu asije akakasirika hata mimi akanikasirikia. Mungu akasema kama wasipopatikana hata hao 10 basi. Na kweli pamoja na Ibrahimu kupiga kelele, hao watu 10 bado hawakupatikana ndani ya Sodoma na Gomora. Uovu kaendelea, ile dhambi ya ufiraji, dhambi ya ushoga, dhambi ya usagaji kaendelea, madhambi ya kila aina mpaka na kuzini na wanyama yakaendelea, madhambi ya kutumia matumizi ambayo ni kinyume na asili yakaendelea. Mungu akasema, akakusanya viberiti, akakusanya na lami, mafuta ya lami akakusanya, akasema sasa nashusha kama ni gesi. Akaishusha gesi ile kutoka mpaka kwenye ardhi, ikaanza kushuka, na ile gesi iliyoko chini ikapanda kama moto. Moto ule ukalipuka ukawa ni mkali, hakuna wezaye kukwepa ghadhabu. Wakati wa Mungu ameshamkimbiza Lutu, yuko mbali.
Maana siku zote Mungu hawezi kukubali kuangamiza wenye haki na waovu. Lutu wakati huo ameshapelekwa mbali ili asife, maana walipoingia hata kwenye nyumba yake wale watu walitaka wawaingilie hata malaika, wawaingilie hata watu ambao wamekuja kwenye nyumba ya Lutu, wanagonga gonga namna hii, wanatafuta. Mungu akawaficha milango ya kupitia. Mungu akaamua wakati Lutu, Mungu anaongea na Lutu ya kwamba Lutu anaongea na Mungu kwamba hao watu wameingia. Wakati anajitahidi kujishawishi shawishi, Mungu Roho Mtakatifu, malaika wale wakamshika wale watu, wakamshika mkono wakamuingiza ndani. Kwa Mungu hasira yake imewaka. Wakati wa kutafuta tena suluhu na mwanadamu, kama ni kuwavumilia au amewavumilia, yatosha, yatosha. Mungu hajawahi kuleta maangamizo ndani ya nchi kabla hajaita watu wa kutamka. Mungu hajawahi kuleta madhara ndani ya taifa kabla ya kuruhusu na kuinua watu watakaotamka kukemea maovu ili wajiepushe na ghadhabu. Na hiki ndicho kilichotokea ndani ya Sodoma na Gomora. Ule moshi ukapanda juu juu ya wote waliokuwa na nafasi serikalini, na wenyewe wamemezwa. Moshi unapeleka mbinguni kutoa taarifa, na wale watu ambao ni walikuwa ni makaidi tena wanatafuta kuwaua wale wanaowasaidia ili wajiepushe na uovu, walikuwa wanatafuta kuwaua. Hey, wale watu wakateketea mle. Hey, kumbe ipo siku sauti ya mwanadamu inaweza kanyamazishwa. Sauti ya mtu aliyekuwa katili, mtu aliyekuwa jasiri. Maana mbele ya kifo hamna jasiri. Mungu kabla hajamaliza watu, hajawapiga watu, anashusha rehema. Anashusha nini? Rehema, kwa kuwapelekea watu taarifa ili wapate nafasi ya kutubu. Kabla Mungu hajakupiga, hajaruhusu upigwe, huwa anashusha taarifa. Haya aliyagundua Mfalme Hezekia alipogundua ya kwamba Ahazia baba yake aliishi maisha ya dhambi, ya kuinukia maisha ya dhambi, ya kuinukia na kuabudu ushoga, akainukia usagaji. Alipoingia kwenye utawala, nabii Mfalme Hezekia mtoto wa Ahazia akasema, mimi siwezi kufanya kama baba yangu, maana baba yangu Ahazia alipigwa kwa sababu ya uovu aliofanya. Miaka yake imepunguzwa na mwisho wake ukawepo kabla ya muda wake wa kuishi kwa sababu ya maisha yake. Hey, nataka nikwambie ya kwamba ilikuwa ni hatari. Mfalme Hezekia akasema, mimi nimeamua kukataa lolote liwalo na liwe, sitafuata nyayo za baba yangu Ahazia. Kwa kuwa aliamua kukataa miungu, Mfalme Ahazia akamgeukia Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli. Mungu akampa neema ya ajabu sana. Hata kifo kilipokuja kupitia magonjwa, Mungu akatuma nabii Isaya akamwambie Mfalme Hezekia, utakufa wala hutapona. Hina kumbuka Mungu, mimi sikuishi maisha kama ya baba yangu Ahazia aliyekufa akiwa na maisha ya dhambi na alikataa kumfuata Mungu wa kweli, akaisha akaendekeza ushoga na akaacha kukemea. Biblia inasema wakati huo Mungu akasema, ni kweli nimeangalia. Nabii Hezekia akageuka akasema, naomba unisamehe, mimi kweli kwa nafasi yangu mimi ni mfalme, lakini nageuka maana nimeona ya kwamba kitu ninachokisema ni sahihi, lakini kumbuka ni kweli naumwa, lakini nageukia kwenye ukuta, naomba unisamehe, lakini nagundua mimi nimekuwa mwenye haki, nilikataa maisha ya baba yangu Ahazia. Mungu akawa na sababu ya kumuongeza miaka 15 ya kuishi. Sasa Mungu anasema mwenye haki hawezi kufa na mtu mwovu. Nabii Eliya akatafutwa ili auawe. Wekeni ng'ombe, leteni ng'ombe wawili, ng'ombe mmoja mnipe mimi, mwingine lete hapo tuchinje, tuweke dhabihu. Wekeni kuni, alafu mweke juu nyama ile mliokatakata. Iteni mabaali, manabii, wale wa kipepo, wa majini yale, manabii wa uongo, wamwite Baali Mungu wenu. Lakini bado hakuna chochote kilichofanyika, wakajikatakata. Lakini yeye aliweka hata mapipa ya maji akanyunyizia juu ya mnyama yule aliyemkatakata, kaweka na kuni, kaweka na maji. Alipoita moto, moto ulishuka. Haleluya, watu wa Mungu, ukalamba mpaka maji.
Haleluya, watu wa Mungu. Hapo ndipo Mungu wa Eliya ashukaye na ajibuye kwa moto aliposhuka, watu wakaelewa nafasi ya nabii Eliya. Unaweza ukaogopa kufa, lakini mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, hata maadamu umezaliwa, kufa ni lazima, utakufa tu. Ni bora ujiungamanishe na Yesu Kristo, wache dhambi, wache maisha ya anasa, uamue kumkimbilia Yesu Kristo. Maisha yako yatakuwa sawa,